Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Hii neema kujibu watu masala ya upotoshaji ili kufurahisha watu katika dini, katika itikadi ahli sunna hutokuta hayo kwamba furahisha watu. Mwambie ni makosa, waambie kama mwanzo anasoma mpaka mwisho ni madhambi matupu, unasherekea madhambi, unafurahia madhambi mpaka dakika ya mwisho anakwenda kupokea hiyo karatasi ambayo umeita ni neema. Kwa ushahidi gani? Sasa wewe kama ni neema, mbona ulipokuja kufanya hiyo sherehe wewe kuwaita Waislamu, nimemaliza bwana, sasa njoo tule wali na kuku na tu, ile watu tufurahi, hukufanya hivyo? Au kule sio neema? Neema ni hii. Ni majibu ya upotofu, hayana asili katika dini yetu, na ni kuigia manaswara, kuigia wale ambao si Waislamu. Lakini akida hizi zinatutia kwenye mstari kuja kwa Mwenyezi Mungu ndio kutegemewa, si ile karatasi ndio utegemee. Yaani wakaita kama ni neema kwamba wanaitegemea sasa kapata hii ndio atapata maisha, na ni uongo. Sio kama kuna maisha kwa yamekuja sababu kapata karatasi ile. Vijana wangapi hapa mmekaa mnazo karatasi na unafanya kazi zingine ambazo hazina alaka na ile karatasi, sababu Allah amekuandikia kwamba riziki yako itapatikana kule. Sasa aliyesharehesha kitabu anasema hivi, Allah mrehim, katika majina ya Mwenyezi Mungu, wa min asma'ihi azza wa jalla as-samadu, katika majina ya Mwenyezi Mungu ni as-samadu, wa huwa alladhi tasmudu ilayhi jami'ul khalaiqi fi hajatiha ad-diniya wad-dunyawiyya. Anasema katika majina ya Mwenyezi Mungu ni as-samadu. As-samadu ni yule ambaye waja wote wanamrejelea yeye katika haja zao za dini na dunia. Ukihitaji dini, elimu ya dini, unamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka uelimike unamwomba Allah, anasema wa qur rabbi zidni ilma. Sema umemwomba Mwenyezi Mungu, kumwomba au muombi shehe nizidishie elimu. Wa qur rabbi, e Mola wangu nizidishie elimu. Unakwenda kwa Allah ndio atakupa elimu. Ndio maana kuna watu wengi walisoma lakini hawakufahamu. Unadhani kama waliopotea ni wajinga tu. Kuna waliosoma kabisa wakazamia lakini walipotea. Amesoma kabisa Qur'ani, amesoma, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumruzuku kuongoka. Kwa hiyo lazima urejee kwa Allah As-Samadu ambaye tunamhitaji kwa mambo yote. Ukitaka elimu rejea kwa Mwenyezi Mungu, umuombe akupe uongofu, akufungulie milango ya kufahamu, usipotei. Ukihitaji dunia vile vile muombe Allah akupe riziki ya halali katika dunia hii. Yote hayo akurahisishie, asikujaribu na umaskini. Ukenda kujikuta umekula haram, unamrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hapa kwamba as-samadu maana yake ni yule ambaye waja wote, viumbe vyote vinarejea kwake kwa haja zao za dini na za dunia. Sasa huyo ni nani katika wanadamu kwamba viumbe vyote wanarejea kwake? Hakuna, ni Allah peke yake. Ukifahamu haya, hutokwenda kwa mtu jidhalilishe, unakwenda kwa Allah yeye mwenyewe, unamuomba yeye. Unakaa msikitini au kwako, unaamka zile nyakati zimetajwa za kuamka kwamba Allah anateremka, ukibaki one third, kipande cha tatu cha usiku kimebaki kabla alfajiri, unaamka. Sisi tunaamini anateremka, ahlu sunna, wala hatuna shaka na hayo. Mashia makadiani watajijua, yawe hatuhusu sisi. Sisi tunaamini kwamba Allah kwa kuwa amezungumza na Mtume kasema anateremka Mola wenu inapokurubia alfajiri, fi thuluth al-akhir, wakati kipande cha tatu kimebaki cha mwisho, anasema kwenye mwenye kuomba nimpe, kuna mwenye kuhitaji aniombe. Unaamka nyakati zile unamuomba Allah shida zako. Acha kwenda kwa wanadamu kujidhalilisha. Acha kuwa mtu wa dunia unatumwa kwenye maovu unakwenda. Leta utukufu wako, uwe Muislamu mwenye utukufu, mwenye heshima. Sasa atakayekupa wallahi ni Allah. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuzuia kile ambacho Allah amekupangia. Sababu haya hatuyaamini kwenye roho zetu, tunasema kwenye ulimi, ndio maana tumedhalilika hivi. Unakwenda nyumbani uheshimiki kwako, sababu mke wako unamwona kama yeye ndio mwenye kukuruzuku, mke ndio mwenye kuemea, yeye ndio mwenye unamruhusu kwenda kufanya kazi ya haramu, unamruhusu kusafiri kwenda nje, unatuma binti yako nje kwenda kusoma nchi ya kikafiri, atakuja akusaidie. Mambo yanaanza kwenye haram, yanaja kwenye haram mpaka unazeeka huko hovyo, sababu ya kujidhalilisha. Kwa hiyo tukifahamu ya maneno kwamba katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni As-Samadu, Ambaye wote wanarejea kwake, viumbe wote bila kubagua. Hakuna mwanadamu, hata uwe king, hata uwe rais wa nchi 100, wewe hutoweza kuruzuku watu wote. Huyo mtu hajapatikana, hata atokea ni Allah peke yake. Ndio maana wale waliotangulia maswahaba walipata heshima, waliokopwa. Maswahaba wako hapa, kama wako hapa kule wanaokopwa na watu wako Rwanda, wanaokopa kabisa, wanasikia sababu ya imani zao na kuamini kama Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa. Anasema hapa, anasema vile vile waqila qala Allahu azza wa jalla, anatoa aya na Qur'ani, sura ambayo inajulikana, qul huwallahu ahad. Sura kubwa hii, sura takatifu, ni sawasawa na thuluthul Qur'an, kipande cha tatu cha Qur'an hii sura moja. Kwa nini imetaja sifa kubwa za Mwenyezi Mungu? Unaona majina makubwa, qul huwallahu ahad. Allah limetoa jina lake hapa, jina likubwa, hakuna mwenye ruhusa ya kujiita Allah. Anasema wewe Allahu as-Samadu, hii ambayo tunalisoma leo, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye as-Samadu, watu wote viumbe vyote vinarejea kwake. Sura fupi sana lakini maana kubwa, ndio maana ikatukuzwa, ndio maana ni kinga hii sura. Ukisoma hii sura hakuna wachawi wenye kujidai wanaroga watakufikiria, hakuna. Watu tumeacha haya mambo, unasikia fulani karogo bana, akafanya hivi. La, ukishikamana na haya hakuna upuuzi wa mchawi, upuuzi wa mrozi, wale wakina nani wanakuona kwenye vio, hawatakuona wewe, hata kuona mkio, sababu yeye mwenyewe yeye ukisoma yanadhalilika yeye, sababu yeye anashirikisha Mwenyezi Mungu, haamini kwamba Allah ndio as-Samad. Sasa ameshika kalta kama ushahidi, qul huwallahu ahad Allahu samad. Hizi aya takatifu za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko peke yake na yeye ndio anategemewa mpaka mwisho wa sura, lam yalid wa lam yulad, yani hana mtoto wala hakuzaliwa wala hana shida ya kuwa na mtoto, wala yakul lahu kufuwan ahad. So here haya majina ni majina ya kuzingatia ili tupate utukufu wetu, ndugu Waislamu. Ni majina ya itikadi Ahlus Sunna. Sisi tunaamini kwamba Allah ana majina yake mazuri aliyoyachagua, alijipa yeye na mtume akayataja. Hakuna mtu mwenye haki ya kumpa Allah jina ila ye mwenyewe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.